Turejee Nairobi. Wakazi wa Embakasi Kusini wanaoishi na ulemavu wamepigwa jeki kwa kupata ufadhili wa baiskeli zitakazowasaidia kwa shughuli zao za kila siku. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mbunge wa eneo hilo Julius Musili amesema hii ni awamu ya kwanza tu na wakazi wanaishi na hali hii wanafaa kujitokeza kwa wingi ili wasaidike. Wakati huo huo, wanafunzi wa kaunti ndogo ya Thika wanaishi na ulemavu pia wamepata mafunzo ya jinsi ya kujikimu kimaisha badala ya kutegemea msaada kila wakati.
Hii ni round 1, tuendelea kupeana wale ambao na wale wanapewa leo ni wale ambao walijiandikisha, lakini crutches hazikukuja. Mlikuja mkapimwa crutches hazijafika, lakini tumesema kwa nini wheelchair zikae kwenye store, tunangoja hizo zingine, si tupeane hizi kwanza, si ndio?
Nilikuwa nakaa idle, ke watu wanakaa hivi kwa mavuli na mimi nakaa peke yangu kwa nyumba. After kupata, inashukuru Mungu, naenda huko kwao, nakaa na wao, naongea na wao. I feel like I'm alive.
The government through National Council for Persons with Disability are giving full scholarship to 4,000 learners with disabilities.
Please, parents, don't compare your children. Everybody has got their own talent. Go at the pace of your child. And there are such opportunities. They can still amount to something. Do not put them down. You may have school fees problems. There could be support from the government. There actually is support from government.